Pride.
Naitwa Selina Minja, mimi ni mkulima na sianzie hapa karibu naanzia tulivyoanza huko zamani. Sisi kama wakulima tulikuwa tunalima kilimo cha mazoea, tulikuwa hatujui maana ya kuweka kumbukumbu, hatujui yaani wewe ukienda shambani umeenda tu kiholela. Lakini baada ya TANSHEP kufika kwetu na wakatufundisha, na kwa kweli tulishukuru sana halmashauri, hawa wajumbe wa halmashauri, maafisa kilimo walitusaidia sana, wakatuletea hawa TANSHEP. TANSHEP ndio tukafanya nao kazi sasa, tukajua kumbe kwanza kulima ni mpaka uanzie sokoni. Ukianzia sokoni unamalizia shambani, yaani maana yake umeingia shambani unaenda kulima, unajua mfanyabiashara atakayekuja kuchukua mali zako. Na vile vile soko hatukutembelea soko moja, tulitembelea soko la Same, tukatembelea kule Mwanga, tukatembelea nani Mbuyuni, tukatembelea la kwetu hapa Himo, tukatembelea soko la Kati. Lakini tulipokuja kupiga mahesabu kuangalia watu wa Mbuyuni wanakuwa wafanya biashara Mbuyuni wananunua, lakini wanakuambia mpaka wapelekee mzigo. Hapo tukaona ni kazi. Ukipiga mahesabu huna kitu. Lakini soko la Himo mfanya biashara tulielewana naye, akafika tukafikia malengo, akatuambia ndiye mkasie mbegu, tukasia mbegu na tutanunulia kwa shilingi 30,000. Na 30,000 ni kreti. Na baada ya hapo inapanda juu. Kuanzia 30 itapanda juu mpaka 50,000. Na kwa kweli tulifanya hivyo. Tulifanya hivyo na tukapiga mahesabu, tukawa tunashika kalamu na daftari, tunaandika kukodisha shamba na nini, mbolea, mbegu, nini tunaandika. Hata mimi nikienda shambani najilipa. Nimekaa masaa hayo lazima nijilipe. Kwa hiyo tulivyovuna tukauza sasa. Tulipata faida na tuliona faida. Kwa mfano mtu kama mimi nilikuwa sina TV, nimenunua TV yangu na kingamuzi, ndio faida niliyopata ile mwaka wa kwanza TANSHEP alipoingia. Mwaka wa pili nilinunua ng'ombe wa maziwa, yuko hapo mafuta sasa hivi, na mbuzi wa maziwa. Kwa hiyo wako mbuzi pale, wako vizuri, hamna shida. Tulifurahia sana hii mambo ya kujifunza, mambo ya semina kujifunza. Tukaambizana kwamba sisi tuko na TANSHEP na tusiache kufanya kazi na hawa watu wa TANSHEP kwa sababu wametufungulia macho tukaona mbele.
Kwa majina naitwa Prosper Tira, ni katibu wa kikundi cha Nguvu Kazi na ni mkulima pia na mwanachama wa kikundi cha Nguvu Kazi. Kuzungumzia juu ya kuhusu kilimo kama TANSHEP walivyo, kabla ya TANSHEP kuingia, kwa kweli kilimo tulikuwa tunalima kama kawaida tu, yani unalima hujui sokoni unampelekea nani wala nini. Lakini baada ya TANSHEP kuingia tulijifunza namna ya kufanya utafiti wa masoko na kujua namna ya kuweza kuhifadhi kumbukumbu, na pia kabla ya kuanza kulima unaandaa kalenda ya uzalishaji. Hii pia ilitusaidia sana katika swala la uzalishaji, kwa maana kwamba tulijikuta kwamba mwisho wa siku tunajua kwamba sokoni nampelekea nani na kwa kiasi gani na bei iko kwa bei kwa kiasi gani, na pia mnunuzi nakuta tumeshamfahamu ni mnunuzi ni mtu gani. Kwa hiyo ilitupa faida sana kwa sisi wakulima kiasi kwamba tulikuta kwamba tunafanya kilimo kibiashara zaidi, tofauti na mwanzo ambao ilikuwa ni kama mazoea tu.
Na sorry, Nguvu Kazi kama kikundi inawasaidiaje kuliko kuwa na mkulima mmoja mmoja?
Kikundi kama kikundi inatusaidia sana sisi wakulima kwa sababu vitu vingi tunapata tunanunua kwa pamoja na tunapata elimu kwa pamoja, kwa sababu unakuta ukiwa mmoja mmoja ni si rahisi sana kupata elimu, lakini ukiwa kwa kikundi mtu anashawishika kuja kwa ajili ya kuja kununua mazao yenu au kuja kuwapa elimu, kwa sababu mnakuwa watu wengi kwa pamoja na elimu inafika. Ndio. Hili jengo linaloonekana hapa ni kwamba ni mradi ambao tulipata kupitia Mkopo wa halmashauri katika hii 10% ya mikopo ya halmashauri. Huu mradi mwanzoni ulipoanza ulipoanza kutengenezwa tu ilibidi tujifunze namna ya kulima mazao ya ndani, na tumepata hii elimu kwa vijana wenzetu wa Moshi DC, Moshi Manispaa, ambao walitufundisha namna mazao ambayo yanahitajika kulima ndani ya greenhouse, hasa ya rangi pamoja na mazao mengine. Pia baada ya hapo sasa sisi wenyewe tulienda kufanya utafiti wa masoko, na tuliweza kufanya utafiti wa masoko kwa hizi pilipili za rangi. Baada ya hapo tukaja tukakaa tukataka kufanya ule uzalishaji sasa. Kwa bahati mbaya ule muda wa kuzalisha ulipita bado, kwa sababu greenhouse ilikuwa bado haijakamilika. Ikatulazimu sasa tuachane na ile na ule utafiti. Baada ya hapo ilitokea mfadhili ambaye tuseme ni wadau wale ambao tulikutana nao kule kwenye meeting ile ya wakulima na wadau ambaye ni kampuni ya Seedco. Walituletea mbegu tukasia tukaotesha ndani ili kufanya majaribio kujua kwamba na miundombinu yetu iko sawa, na tulifanikiwa kuzalisha japo kidogo ilikuwa bado kuna matatizo.
Majina naitwa Hamza M. Mwinyihija, ni afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi, pia ni mratibu wa mradi wa TANSHEP katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Moshi tunashirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yanapita katika Wizara ya Kilimo na TAMISEMI katika kupitia SB2. Na mfano wa mojawapo wa SB2 ni TANSHEP ambao waliingia katika halmashauri yetu. Na TANSHEP iliingia mkoa wa Kilimanjaro na halmashauri mbili ambazo za mkoa wa Kilimanjaro kama Moshi DC na Hai ndio tulipata hiyo nafasi ya kupata msaada wa TANSHEP. Kwa hiyo TANSHEP kama TANSHEP ilipoingia katika halmashauri yetu tulifanya nao kazi vizuri tu, kwa sababu tulichagua vikundi vingi ambavyo wafanya navyo kazi, lakini wenyewe waliviangalia wakachagua vikundi vinane kwa ile awamu ya kwanza. Na vikundi vinane walitoa msaada ambao kiongozi alishazungumzia, kwa hiyo sitazungumzia sana. Kwa hiyo mradi wa TANSHEP katika halmashauri yetu ulifanyika kwa miaka miwili ndani ya ufadhili wa JICA. Kwa hiyo baada ya hapo halmashauri kama halmashauri tulitenga budget kwa sababu vikundi vilikuwa vinane ambavyo ndio ulifanywa kazi. Lakini sasa kama idhana ni nzuri, anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi, ambayo imeonekana kwamba inamjenga mkulima au inambadilisha kimtazamo kutokana na kilimo cha mazoea kwenda kilimo biashara. Tukaona hii dhana ni nzuri, kwa nini tusiendeleze vikundi vingine ambavyo vipo katika halmashauri? Kwa hiyo baada ya TANSHEP kudrop, japokuwa anakuja kila miezi kuangalia tumeishi wapi, tunaendelea wapi, basi halmashauri kama halmashauri ikawa inatenga bajeti kila mwaka. Kwa mwaka wa fedha anatenga bajeti kwa ajili ya kuongeza vikundi vingine. Na mpaka sasa hivi tunapozungumzia hapa kuna vikundi zaidi ya 12 ambavyo vimefanyaje, imeongeza ndani ya halmashauri. Yaani halmashauri kama halmashauri imefadhili vikundi vipya ili kupata ile elimu ya TANSHEP. Lakini sio hivyo tu, hata maafisa kilimo wote wa ngazi ya kata na vijiji washapewa elimu kuhusu dhana ya anzia sokoni malizia shambani kwa kipato zaidi, kwa sababu wao ndo wapo karibu sana na wakulima, ili ile dhana iwe kama ndo kama kauli mbiu kwamba anzia sokoni malizia shambani kwa kipato zaidi ndio kama ndo chai ya asubuhi, kwamba kila mkulima ajue kwamba sasa hivi masuala ya kilimo cha mazoea tumeachana nacho, tunaingia kilimo nini? Biashara. Kwa hiyo halmashauri tunajua dhana, maafisa kilimo ngazi ya kata vijiji wanajua, wakulima wengi sasa hivi wanafahamu. Kwa sasa hivi kidogo halmashauri yetu tupo vizuri kwa sababu lazima la nini? La TANSHEP.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.